Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
E bwana, wanasema lisemwalo lipo na kama halipo laja. So wakati unaanza kuzungumziwa maneno, basi ujue unatakiwa na wewe kujiangalia, kujiprotect, kwa sababu pia maneno ni spell. Watu wanaweza kukuzungumzia ukaona ni jambo la kawaida tu, lakini nikukumbushe kwamba binadamu huwa wanatembea in physical, lakini inside wako na spirit ambayo tayari isha move before them. So inaweza ikawa linazungumzwa jambo ukaona ni la kawaida, lakini kumbe tayari lishatazamiwa mbeleni. Sasa tunachozungumzia ni kuhusiana na hali ya Dr. Jose Chameleone. Wakati watu wakizungumza baada ya picha zake mbalimbali kuonekana, watu walianza kuzusha na kusema kwamba Jose Chameleone ni msiki, ni mgonjwa, ana shida hii, ana kile, yani ama ni kipi ambacho kinamuumiza Jose Chameleone, mbona afya yake inaonekana kuzorota? Watu wakawa wanasema oh, uongo, watu waache maneno. Lakini baadaye pia wakaanza kuzungumza kusema kwamba Jose Chameleone is dead. Yani wakaanza kusambaza picture na kusema kwamba Jose Chameleone tayari ameshakufa, jambo ambalo likawashtusha wengi sana, na ndipo hapo kufuatiliwa kwake kukaanza, watu wakaanza kumfuatilia kutaka kujua ni kweli ama ni uongo. Lakini unajua watu wanapozungumza, kama niliposema hapo awali kwamba watu wanapoyazungumza maneno ama wanapoanza kusambaza maneno, tuanze kujiangalia. So that time Jose Chameleone hakuwa amekuja in public kwamba ni msiki kama tunavyomuona hivi sasa. So after that tumeona amepelekwa hospital na tayari ameshaanza kufanyiwa matibabu mbalimbali, lakini pia kutoka pale katika jiji la Kampala nchini Uganda amehamishiwa nasikia United States of America, I mean, United States nikizungumzia nazungumzia Marekani. Amepelekwa huko kwa ajili ya kufanyiwa matibabu zaidi. Lakini kinachozungumzwa zaidi kinachommaliza Jose Chameleone ni vitu mingi sana. Wengine wanasema pombe sana, wengine wanasema sijui kuna ugonjwa gani. Yote hayo special tunayafanyia uchunguzi ili tuweze kuiangalia. Tutake kukuletea news ambayo labda itakuwa na mushkeri, labda haitakuwa real, lakini ukubwa ni kwamba tunataka tukuletee kitu ambacho we mwenyewe utaelewa ndani yake kuna nini, kwa nini watu wanazungumza haya, je, kuna ukweli wowote wa Jose Chameleone mke wake kumkimbia? Je, amemkimbia kwa sababu zipi? Watoto wake pia kuondoka pale, wakina Abi kuondoka katika jumba lile la kifahari la Jose Chameleone ama katika familia yake na kumwacha Jose Chameleone peke yake akiteseka. Je, reason ni zipi? Hayo yote tunakuletea kupitia Special 4u TV. Be ready kuweza kusikiliza kwa sababu kikubwa ni kutaka kujua ukweli hasa Jose Chameleone ni nini kinachomtesa, lakini Jose Chameleone je, ni pombe? Je, kweli familia yake imemkimbia? Hayo yote utayajua kupitia hapa Special 4u TV. So next video stay tuned, kwa sababu hapa tunafanyia uchunguzi na kukuletea habari za ukweli kabisa. Jina langu Jack Special, sitaki kuongea mengi. Tunachomwombea ni afya njema Jose Chameleone aweze kurudi katika hali ya kawaida, sababu uhai ndio kitu cha msingi. Although tunajua kabisa soul huacha mwili, lakini soul inaendelea kusurvive kwa some years, some days, some months, lakini body inawekwa chini, unarudi mavumbini. So Jose Chameleone yuko alive bana, watu wasizungumze kwamba ameshakufa. Mi jina langu Jack Special, kutoka Special for TV. Be simple, be social. Asante.